Vinara wa Azimio Kalonzo Musyoka, Peter Munya, Jeremiah Kioni na Eugene Wamalwa wamejitenga na kiongozi wa muungano huo na kinara mwenza Raila Odinga na kumtaka kujiondoa kutoka kwa muungano huo kwa kujiunga na serikali ya Rais William Ruto. Viongozi hao waliozungumza katika makao makuu ya chama cha PNU sasa wanamtaka mwenyekiti wa Azimio, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kuitisha kikao cha muungano huo ili kuhalalisha tetesi zao rasmi. Na kama Apollo Kamau anavyoarifu, viongozi hao wameeleza kutoridhika kwao na Odinga katika kikao cha vinara hapo jana.
Vinara wa Azimio siku ya Alhamisi walimfokea vikali kinara mwenza na kiongozi wa muungano Raila Odinga kwa hatua yake kujiunga na serikali ya Rais William Ruto. Watatu wa vinara hao, Peter Munya, Jeremiah Kioni na Eugene Wamalwa, waliozungumza kwenye makao ya chama cha PNU wakijitenga na Odinga na kumtaka aondoke kwenye muungano, huku Kalonzo akisema Odinga hawezi kuhudumu upinzani na pia kushabikia serikali.
Hakuna mtu anafukuza mwingine, wewe unajifukuza wewe mwenyewe. Ukichukua kiti kwa serikali umejitoa mwenyewe. Kuna mtu ati wewe utafukuza huyu ama huyu akufukuze. Ukijifukuza mwenyewe unajifukuza. Kwa hivyo tunataka iwe dhahiri, na ndio jambo tulikuwa tunazungumzia na hatujaipata vizuri, tuelewe. Unaweza kuwa kwa serikali na kwa upinzani at the same time, haiwezekani, is untenable. Hiyo haiwezekani.
He is on his way to the AU, and as he leaves, we will definitely make changes in the leadership of the coalition, and we're in the process of formalizing that, because he cannot both be the chair of AU and remain leader of Azimio and even leader of ODM.
You are leader of a party in opposition, you are leader of a party in government. You have a new bride huko mbele, unaangalia, unaenda pande hiyo. That is not something that is tenable in our current situation. We need to remain focused. We need to remain clear-minded as to what are we talking about, and we are saying that Kenyans have rejected the Ruto administration.
Vinara hao sasa wanamtaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye ndiye mwenyekiti wa muungano, kuitisha kikao cha dharura ili hatua ya Odinga ijadiliwe rasmi kwenye muungano na iwapo Odinga atajiondoa au wajiondoe kwa Azimio.
Azimio will have a retreat and we are going to discuss all these things and give some very clear direction on the vibrancy of the opposition. Because issues still continue. You cannot be one leg here and another leg there. People need clarity.
Muungano huo vilevile umesema haukuridhishwa na kikao cha hapo jana na Odinga. Kwa nini ODM iliamua kujiunga na serikali, huku wakieleza kukasirishwa kwao na hatua ya ODM kuteua wabunge kwenye nyadhifa za bunge bila kushauriana na vyama vingine. Chama cha PNU kilichotarajiwa kuamua iwapo kitajiondoa kwenye muungano kimesimamisha hatua hiyo katika kikao chake cha baraza kuu ili kuruhusu kikao kizima cha muungano. Apollo Kamau, TV47.